Tuachane.
Wape kidogo, chapa kidogo. Chapa kidogo kashima.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili. Yani ni kung'ang'ania nshachoka kwe kwa sabu siwezio na mapenzi ni shaghairi. Tena niko tayari vipigwe vinubi kengere kwa sherehe, kinaga ubaga mbele umati tuachane. Na kama hautojali tuite waumini mapadri na mashe, yaishe labda sa kwa nini tutesane? Kweli wendo nikupendae, ila unanipa ghadhabu jina, tusitoane nyongo.
Nakubali, nakubali. Vipi kwenye muziki Lavalava anaimba muziki tofauti tofauti, anaweza kaimba taarabu, anaweza kaimba kaswida. Kwa upande wako vipi, unaweza kuimba taarabu, kaswida?
Yes, naimba mimi hadi hip hop, kila kitu nafanya kinachoitwa muziki. Japo nimebase upande mmoja, napenda sana Baibuda, ila nafanya muziki wa aina yoyote.
Muziki wote unafanya? Tupe kidogo Baibuda.
Baibuda. Nifanye ngoma yangu au ngoma ya msanii yoyote.
Kufanya ngoma ya msanii utafanya na kwako.
Mbona kanchimbia kaburi ningali bado mzima, nife nizikwe vizuri, mpote kabisa kimya. Licha matendo mazuri, upendo na heshima, moto kachocha tanuri ukachoma wangu mtima. Natamani atangepata nafasi muda wakati kukutazama, unione hata japo sura, unitazame macho yangu mwezako, wimbi limenipiga gasi, langu jahazi limezama. Unionge mwana sanura, wendo ilikuwa furaha yangu. Chao.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara kwanza, fanya kusubscribe, kulike na comment. Watakuwa umetisha bana, ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli ni moja slogan ambazo tunaishi nazo mtaani kwetu. Katika pita pita zangu nikutana na mwana wa kuitwa A-Boy.
Yes.
Maeneo yangu Sero. Bana Happy Boy ni aje?
Popo mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida mzee.
Nyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi sana.
Mashabiki zako wanakutazama muda huu hapa. First of all, wape kionjo kidogo cha ngoma yako.
Da, ngoma ziko nyingi sana ila nitawapa kionjo cha ngoma yangu moja huwa naipenda sana naikubali, si ndio? Ila bado haijatoka. Yes. Ila nawapa kwa ajili nawapenda sana mashabiki zangu, nitawapa hiki kitu, si ndio?
Ogopi kuibiwa?
Ah, siogopi kuibiwa mzee. Changu changu tu.
Twende kazi.
Inaimba naandika tu ujumbe kwako iwe zawadi, natabika huku ila dua kwa Mola mpaji, na machozi yanantiririka mi kwenye hii barua, toka uondoke na aibika kutwa wa kujilewea, na akili yangu ishawaza vingi sana mpaka kujiua, sema ndo vile ngefanya nini tena na ndo ishatokea.
Nakubali, nakubali.
Yes.
Kwenye muziki huu role model wako ni Lavalava nini?
Ni mmoja wa wasanii ambao nawakubali sana na ndo msanii wangu ambaye nampenda pale Wasafi, yani kuliko msanii yoyote. Mimi hata ukiniambia Mondi na Lavalava mzee nakwambia Lavalava.
Maana nimeona hata uimbaji wako ni kama Lavalava. Kwa nini Lavalava na asiwe Mbosso, Rayvanny na wasanii wengine?
Yes. Da, napendaga sana lyrics zake, yani napendaga sana anavyoandika, napendaga miondoko yake, yani kiufupi nampenda yani yeye jinsi alivyo.
Nyimbo gani ya Lavalava leo kuinspire mpaka ukaamua kusema Lavalava na mkubali?
Bora tuachane.
Wape kidogo, chapa kidogo. Chapa kidogo kashima.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili. Yani ni kung'ang'ania nshachoka kwe kwa sabu siwezio na mapenzi ni shaghairi. Tena niko tayari vipigwe vinubi kengere kwa sherehe, kinaga ubaga mbele umati tuachane. Na kama hautojali tuite waumini mapadri na mashe, yaishe labda sa kwa nini tutesane? Kweli wendo nikupendae, ila unanipa ghadhabu jina, tusitoane nyongo.
Nakubali. Vipi kwenye muziki Lavalava anaimba muziki tofauti tofauti, anaweza kaimba taarabu, anaweza kaimba kaswida. Kwa upande wako vipi, unaweza kuimba taarabu, kaswida?
Yes, naimba mimi hadi hip hop, kila kitu nafanya, ni kinachoitwa muziki.
Muziki wote unafanya.
Japo nimebase upande mmoja, napenda sana Baibuda, ila nafanya muziki wa aina yoyote.
Tupe kidogo Baibuda.
Baibuda. Nifanye ngoma yangu au ngoma msanii yoyote?
Kufanya ngoma ya msanii afu utafanya nayo kwako.
Si ndio? Okay, Baibuda nataka nifanye ngoma ya Mondi, Kosa Langu. Yes. Kosa Langu. Tuimbe verse ya pili, si ndio?
Sawa.
Mbona kanchimbia kaburi ningali bado mzima, nife nizikwe vizuri, mpote kabisa kimya, licha matendo mazuri, upendo na heshima, moto kachocha tanuri ukachoma wangu mtima, natamani atangepata nafasi muda wakati kukutazama, unione hata japo sura, unitazame macho yangu mwezako, wimbi limenipiga gasi, langu jahazi limezama, unionge mwana sanura, wendo ilikuwa furaha yangu. Chao.
Bana, kwa A-Town kupata msanii ambaye anaimba muziki wa namna hii hapa ni nadra sana. Kwa nini kwako umekuwa tofauti sana au sio mzaliwa wa A-Town?
Yes, mimi sio mzaliwa wa A-Town but nimekulia A-Town, ila muziki siku hizi umebadilika. Hata Arusha siku hizi wanafanya sana huo muziki. Yes, muziki umebadilika, sio kama zamani. Ilikuwa ukisikia Arusha hip hop tu, watu wana switch wengi, yani kuna wasanii wengi wa Arusha. Hata akina Jux yenyewe unajua wametokea town hapa. Yani watu muziki umebadilika. Siku hizi watu hawasikilizi nyimbo ya aina moja. Unaweza ukakuta mtu muuni kinoma noma, lakini kwenye simu yake unakutana na ngoma ya Zuchu. Ngoma ya Lavalava, ni muziki umechange. Watu wanataka sound tofauti tofauti. Yes. Maana hata ukisema huo Tupac mwenyewe yuko mzee. Marekani yenyewe kuna Chris Brown. So muziki umechange sasa hivi.
Tuzungumzie ngoma yako ya Slow ambayo umeachia hivi karibuni.
Yes.
First of all, kwa nini Slow?
Hiyo ni idea ambayo ilikuja kutokana na beat niliyopewa. Miondoko ya beat nikajikuta tu naimba hicho kitu slow down, slow down. Producer wangu man, Sawa 16 Record ya. Shout sana kwanza kwake. Akaniambia bana, hiyo kitu mbona tunaweza tukafanya kwenye moja na mbili kama hivi. Ndo nikatokea nimeandika hilo goma la slow down.
Ngoma la Slow. Kwa wakati hapa najua ndani una ngoma nyingi.
Yes.
Kwa nini umeamua kuachia Slow na usiachie ngoma zingine ambazo ziko ndani?
Kwa sasa hivi nimeachia ngoma ya slow kutokana na ngoma ambazo naona watu wengi wanaachia kwa muda huu, imenibidi niachie ngoma ya slow. Nimeona watu sana sasa hivi watu wako kwenye kubang. Unajua ngoma huwa zinaachiwa kwa miezi.
Ndio.
Unakuta mwezi fulani tunaangalia upepo huu tumeenda wapi. Mwezi fulani upepo huu tumeenda wapi. Ila miezi hii nimeona watu wana bang sana, kwa hiyo nikaona niachie lile dude kwa sababu ni la kubang.
La kubeng.
Yes.
Na mpaka sasa hivi media tosha piga ngapi kwenye ngoma yako ya Slow? Na mapokezi ni aina gani kwenye ngoma yako ya Slow?
Mapokezi ni makubwa sana. Media tour nimefanya redio chache, bali na kama redio nyingi zinaniita, ziko nyingi na nataka niende nikafanye. Yes. Nimefanya media tour kadhaa, ila nitaendelea kufanya na naendelea kufanya. Yes, na naamini itafika mbali.
Tumeona sasa hivi kuna matamasha mbalimbali ya kukuza vipaji, ya kuonyesha vipaji vya muziki, vipaji vyovyote. Vipi kwa nafasi yako, kwa wale muziki wako unaoimba, ushajaribu hata siku moja kwenda kuonyesha kipaji chako kwenye matamasha yoyote?
Yes, mimi nishaimba hadi BSS. Nishaimba hadi BSS. Kwa hiyo matamasha yakitokea huwa naenda, siachi. Yes, matamasha yakitokea huwa naenda, siachi kwenda kwenye tamasha kwa sababu hata kama sio mimi, kuna watu wengine wanakuwepo pale wanaangalia, alafu ninapoimba mimi na kama ulivyosema muziki wa Arusha, watu wengi hawaimbi hivyo, nikiimba kuna watu wengine ambao wanakuja wataona ni jambo la msingi, mbona huyu jamaa anafanya, wanaweza wakafanya kupitia mimi. Kwa hiyo ni msingi na ni lazima kwenda ikitokea issue kama hizo hapo. Yes.
Una malengo gani kwenye muziki wako hapo ulipo mpaka kufika mbele, una malengo gani?
Na malengo makubwa sana. Yaani nina malengo makubwa japo hayajakuwa, ila natamani yakuwe yani. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza nikafika malengo. Nitafikia malengo yangu. Yes, nina malengo makubwa sana na huu muziki.
Swali la kizushi. Tunamweka Diamond hapa, tunamweka Harmonize hapa, tunamweka Lavalava. Kati ya watu watatu, toa watu wawili, chagua mtu mmoja fanya naye collab.
Yes. Anafanya na Lavalava. Anafanya na Lavalava, nafanya na Lavalava kwa sababu ndo msanii wangu ambaye ninayempenda. Ila ukija kisoko la muziki mimi nitafanya na Mondi.
Chagua Chagua mmoja, toa watatu hao, toa wawili.
Hilo swali lako kweli ni la kizushi yani. Da, swali lako ni la kizushi. Sasa itakiwa uniulize, sikia sasa, itakiwa uniulize pia, itakiwa uniulize kuwa ase unafanya kibiashara au unafanya kwa ajili unapenda?
Kwa hiyo tunatisha na yupi? Tunatisha na yupi sasa kati ya watu watatu? Si muziki unafanya wewe? Muziki kama unafanya.
Okay. Ole ni ole, mimi nitafanya na mkataa mwanangu hapo kidogo, nitafanya na Diamond Platnumz.
Kwa nini mkatae kizazi mwanao?
Da, imenibidi tu hapo yani da. Nitamkataa kidogo mwanangu, nitafanya na Platnumz.
Mwanangu hapo tunaenda tunaeka pombe, tunamweka mwanamke hapa. Chagua ruka na kimoja hapa kati ya dem na pombe.
Mchakato mwanamke mwanangu da.
Kwa nini mwanamke?
Mimi situmii kilevi chochote, mwanamke ndo kilevi changu mzee. Yes.
Shout out kwa demu wako anakutazama.
Yes.
Ngoma yoyote.
Kwa mpenzi wangu, kwa mke wangu kabisa yani maana nina mke.
Hayo mke wako.
Yes, nina mke, shout kwa mke wangu. Ananitazama. Anataka nimwimbie nini?
Mpe ngoma yoyote moja.
Ngoma yoyote moja. Mke wangu kuna ngoma yangu moja anaipendaga sana, inabidi nimwimbie aisikie. Inaitwa Beautiful. Inaimba nadekezwa mie kama kinda la ndege, nadekezwa mie zile tete dedede, nadekezwa mie kama kinda la ndege, nadekezwa mie zile tete dedede. Mtoto mashallah, ngozi yake laini, anipa garaha, tukiwaga na mimi hadithi maridhawa, tukiwaga chumbani kwa mapozi na madam, kumwachaga sizani. Chao.
Bana, ulisema kwamba una collaboration na Baraka Da Prince. Tuanzie hapo kwenye chemist pa kupata nafasi ya kufanya collab na Baraka Da Prince na sio wasanii wengine. Kwa nini Baraka Da Prince?
Baraka Da Prince ni msanii mmoja ya wasanii ambao walikuwa kwenye ndoto zangu kufanya nao kazi. Yes. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ni msanii ambaye yuko kwenye ndoto zangu, nikasema ngoja nianze na huyu. Unajua hata Mungu huwa anakupa kile unachokiomba. Kwa hiyo nikasema da, kwa ajili Mungu ameshanipa huyu hapa na alikuwa kwenye ndoto zangu, nisiruke sana. Tuanze na huyu Baraka Da Prince kwa sababu pia ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa kwenye kichwa changu na walikuwa katika mawazo yangu kufanya nao kazi.
Wasanii wengi wa Arusha wana ngoma nyingi ndani, lakini kwenye video ni changamoto. Vipi kwa upande wako? Ni miongoni mwa wanamuziki wa Arusha ambao wana ngoma lakini hawana video.
Hapana, video zipo ndani, ni nafasi tu inakosekana na muda sahihi wa kuachia. Si unajua mimi nafanya muziki kwa ajili ya biashara, sifanyi muziki kwa ajili ya asikilize fulani, asikilize fulani. Kwa hiyo siwezi achia tu nyimbo from nowhere hivi isikilizwe sikilizwe tu ipige pige. Kwa hiyo nataka nikiachia nyimbo hiyo na misingi ambayo imenyooka kwamba tunatoka kwenye step ya audio tunaenda kwenye step ya video. Video inaenda wapi? Yes, ndio hivyo. Sio unatoa nyimbo video anasikiliza yule pale inaishia tu mwisho wa IC imeenda. Inatakiwa tunatoa audio, audio imeenda, video inaenda wapi? Hivyo. Kwa hiyo video zipo ndani ila muda sahihi. Yes, wa kuachia.
Kingine cha kuambia mashabiki zako kwa muda huu ambao wacho natamani ningekuuliza lakini sijakuuliza.
Mashabiki zangu. Rudia kwanza hilo swali, sielewa vizuri.
Kitu gani ambacho unataka uambie mashabiki zako ambacho mimi sijakuuliza? Unatamani sasa wewe uambie.
Mashabiki zangu mimi ningetaka uwaambie. Mimi naona umeniuliza yote ila mimi ningependa niwashukuru tu mashabiki zangu. Ningependa niwashukuru tu. Na ambacho hujaniuliza ni kwamba mashabiki zangu wananionaje na wananichukuliaje, si ndio? Hicho ndio kuniuliza. Ila mimi mashabiki zangu nawapenda na wanataka wanipende. Na nawaambia naomba wanipende kwa sababu bila wao sio mimi. Yes. Kwenye swala la muziki bila wao sio mimi. Kwa hiyo naomba mashabiki wanipende, wakinipenda na wakifanya juhudi nyingi za kunipenda na mimi nitaongeza juhudi kubwa za kuwafanyia kazi bora. Yes.
Shukran sana.
Thanks.
Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Harvey Boy, paka next time. I'm out. Ciao.